Mke wa Achraf Hakimi alienda mahakamani Machi 27 mwaka 2023 ambako alienda kuwasilisha kesi ya kudai talaka huku akitaka agawiwe nusu ya mali. Sasa aliyekuwa mke wa mchezaji huyu wa klabu ya PSG Achraf Hakimi ambaye anajulikana kwa jina la Hiba Abouk, baada ya kuachana na mumewe, kesi yake ikawa tayari imeshafika mahakamani. Na baada ya mahakama kufanya tathmini juu ya kile ambacho alikuwa anakihitaji mwanadada huyu juu ya kugawana mali, haya ndiyo mambo ambayo yaliibuka. Ujanja alioucheza Hakimi ni kwamba japokuwa analipwa mshahara wa euro milioni 1 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 2.56, bado ikajulikana kwamba mahakamani kwamba Hakimi hamiliki chochote, kwani vyote anavyovimiliki vimesajiliwa kwa jina la mama yake. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwamba Hakimi hana mali, hana magari, nyumba, vito, hata nguo kwa jina lake wakati wowote, na akitaka chochote huwa anaulizia kwa mama yake ambaye huwa anamnunulia, alisema taarifa hiyo mahakamani. Sasa huyu mwanamke alivyompeleka mumewe mwenye umri wa miaka 24 mahakamani, alitarajia kupata mgao wa euro milioni 70 baada ya kutengana, lakini aliarifiwa kwamba nyaraka zote ambazo zipo kwa jina la Hakimi ni hapana, yani hakuna, bali nyaraka ambazo zipo ni nyaraka ambazo zinaonyesha kwamba mali zile ni za mama yake na Hakimi. Hivyo hakuna ambacho ameambulia mwanadada huyu ambaye alikuwa ameachana na Achraf Hakimi, labda akidhani huenda angeweza kupata mali yeyote. Watu wamekuwa na maoni mengi, wengine wanasema kwamba Hakimi amefanya uvulana ambao ni wa kipumbavu. Kwa nini anaachana na mtu ambaye ameishi naye kwa muda mrefu lakini hamgawii chochote? Lakini wengine wanamsifia, kwani watu wengi wanaingia kwenye maisha kwa ajili ya kutaka kupata kitu, na hivyo mwanadada huyu hajaambulia chochote. Huo ndio ujanja wa Hakimi. Wewe maoni yako yapoje? Hakimi ametenda haki au ameonea?